Salimia watu kwanza.
Shalom, shalom. Shalom, shalom.
Shalom, shalom wapendwa, tunawasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Bwana awabariki mahali popote mlipo.
Amen.
Shalom, shalom.
Amani ya Bwana iwe nanyi.
Amen.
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 Amen, amen. Nisogeze mbele kidogo. Shalom, shalom.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ya, tunawasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo, watoto ya Mungu, bamama kokote kwenye mnapatikana ulimwengu mzima, bamama bote kwa jumla, tunawasalimu nyote kwa jina la Yesu. Ya, kila mtu nawaza mwenye siku ya kwanza anatuona hapa kwa video ya Facebook, ya YouTube. Kwa majina mie ni mama aliniona, nampenda Yesu, nimeokoka. Amen. Karibu.
Amen.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Mapendo, naokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Bwana wabariki. Kwa yule ambaye hajaniona, hii ndo mara yake ya kwanza kuniona, hilo ndo jina langu, naitwa Mapendo, nampenda Yesu. Amen.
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 Bwana wabariki.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Pia nawasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo, wapendwa katika Kristo.
Amen.
Nawasalimu nyote ambao mnatutazama. Jina langu ninaitwa Martha na ninawapenda sana na ninampenda Yesu. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Karibu kwa nyimbo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio msimamizi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi tunaenda kufungua kitabu cha wokovu namba 173. Kwa Swahili iko 173.
Amen.
English no.
English iko 173.
Amen.
Amen.
Tunajifunza lugha zote. Amen.
Amen.
Tunaimba kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Maisha katika dunia ni kama kupanda na vuna, apandaye katika mwili
Atavuna uharibifu.
Tutamtumikia Mwokozi, tutapata
Thawabu mbinguni.
Yafaa kuishi na
Kufa katika maneno ya Mungu.
Yafaa kuishi na
Kufa katika maneno ya Mungu.
Tukimtumikia Mwokozi,
Tutapata thawabu mbinguni.
Yafaa kuishi na
Kufa katika maneno ya Mungu.
Yafaa kuishi
Na kufa katika maneno ya Mungu.
Kwa neema
kubwa kabisa tumekubaliwa na Mungu.
Kwa neema
kubwa zaidi twapata kumtumikia.
Kuishi kwa ajili ya Yesu kati yote ya dunia
hii
na kuitangaza Injili
ni faida kwetu kabisa.
Kuishi kwa ajili ya Yesu kati yote ya dunia
hii na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa.
Wakristo
Watapoingia mbinguni kumsifu Mwokozi, na mimi nataka kufika
Pamoja na wao
Tutamshukuru
Mwokozi aliyetununua kwa damu, waliohudumu kwa pendo watamuhimidi milele. Waliohudumu kwa pendo watamuhimidi milele. Tutamshukuru Mwokozi aliyetununua kwa damu,
Waliohudumu
kwa pendo watamuhimidi milele.
Waliohudumu
Kwa pendo watamuhimidi milele. Waliohudumu kwa pendo watamuhimidi milele. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Tunaenda kuimba wimbo wa pili, wimbo wa wokovu namba 179 kwa Swahili 179, English 179.
Amen. Tunaenda.
Amen.
Amen.
Tunaimba kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Siku moja mavuno yataisha kabisa baada hayo hukumu.
ya
Jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na utasikia Injili. Atakusanya
Kwa furaha
kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki
utakuwa
bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki wapi?
utakuwa
Mahubiri na nyimbo za
wokovu wa Mungu zitakaponyamaza
huko, uliyelikataa neno zuri utakaa wapi milele?
la Mungu
Atakusanya
Kwa furaha
kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa
bali bali
motoni, rafiki utakuwa wapi?
bali
Makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi?
Watu wote wa Mungu
Wafikapo mbinguni pamoja naye, wataimba kabisa
kukaa wataimba kwa sauti ya nguvu
kumshangilia Mwokozi.
Atakusanya
Atakusanya
kwa furaha ghalani, bali makapi
Makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi?
bali makapi
Bali makapi yote
yatatupwa motoni,
rafiki utakuwa wapi?
bali makapi
yote
Haleluya.
motoni, rafiki
Utakuwa wapi? Amen.
Baba, tusaidie.
Amen.
Amen, amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya Bwana.
Haleluya Papa, asante Yesu.
Haleluya Yesu.
Haleluya
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Unastahili Bwana.
Asante Yesu.
Haleluya, haleluya.
Haleluya Papa.
Oh, haleluya,
Asante Bwana Yesu.
Bwana tuwezeshe
haleluya.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Haleluya. Oh Bwana, asante Yesu.
Baba, asante Bwana, asante Yesu Kristo,
Mungu uliye hai na Mwokozi wetu
Haleluya Bwana.
asante Bwana wetu,
Baba, tunakushukuru, tunakusifu
Oh, haleluya.
asante Baba Makapi,
Baba, tunalitukuza jina lako takatifu.
Haleluya, haleluya. Haleluya Bwana.
Tunasema wewe ni Bwana,
kibali cha kuja mbele ya
Haleluya Bwana. Unastahili, unaenea, unatosha Bwana.
tunasema wewe ni Mungu.
Nakushukuru tena Baba,
Baba, tunakushukuru Bwana.
Wastahili sifa Baba, utukufu na heshima ni zako Baba.
asante Yesu wangu, asante mtakatifu wangu,
Haleluya, tukulinganishe na nani
Asante Yesu,
asante kamanda wetu,
Baba? Ni wewe tu Bwana wa majeshi, unatosha, unaenea Baba.
hakuna mwingine kama wewe Yesu. Tunakushukuru Papa, tunakuja mbele zako Bwana, uwe pamoja nasi Bwana, Mwokozi wetu na mfalme.
Asante Bwana Yesu, tunakushukuru Baba, tunalimidi jina lako takatifu,
Unaenea, unatosha Bwana. Jina lako takatifu,
yote ambayo
tunasema wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni yote juu ya yote.
jina kubwa kupita majina yote ni yako Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Yesu.
Wewe ni ndani ya yote na katika yote.
Unatosha, unaenea Bwana. Jemadari wetu, kimbilio letu na msaada wetu wa karibu, hakuna kama wewe Yesu Bwana.
Haleluya. Hakuna Mungu kama na wewe Papa. Wewe ni wa kwanza na wa mwisho.
Aresi Bwana, tuonekanie Bwana, tuonekana Bwana mchana wa leo, tuonekanie Bwana, tunalisifu jina lako, tunaliabudu jina lako takatifu, jina kubwa kupita majina yote ni yako Bwana, hakuna mwingine kama wewe Yesu.
Wewe ni yule jana, leo na hata milele. Utabaki kuwa Mungu wetu. Asante Yesu kwa neema yako. Asante Yesu kwa kutukusanya tena mahali hapa. Bwana, tumepanda mlima Yesu. Uwe pamoja nasi Papa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina lenye uwezo na nguvu na mamlaka, ni jina lako Bwana Yesu.
Uwe pamoja nasi Bwana, uweze kututawala Papa, katika maneno yote tutakapoongea hapa Papa, ni ujumbe wako, tunataka kutoa ujumbe uliotupatia Bwana, kupatia watoto wako wa mama Bwana, uwe pamoja nasi Bwana, tusiwe kimwili Papa, uwe pamoja nasi Baba, uwe pamoja nasi Bwana, tutangulie Bwana kwa yote tuko tunayafanya mbele zako Bwana.
Karibu Baba, tunakukaribisha mahali hapa, uwe pamoja nasi. Ulisema wawili watatu wanapokutanika kwa jina lako, nawe uko papo hapo katikati yetu.
Oh, haleluya Bwana, karibu Bwana, karibu Yesu, karibu Mwokozi wetu, karibu Mfalme wa amani, karibu jemadari wetu, karibu kimbilio letu, karibu mfalme wa amani.
Baba, karibu, karibu Yesu, tukaribie Bwana, tutawale Masia, tujaze na nguvu zako. Haleluya Bwana, tukaribie Yesu. Kamata nafasi Bwana, tamalaki mahali hapa, anga lote mzima tunalifunika kwa damu yako Yesu.
Kamata nafasi Bwana, tuonekane Yesu, uweze kunena nasi Bwana. Baba, ona wamama hao tunawacha mikononi mwako Papa, acha uweza na nguvu katika neno lako Bwana, uweze Bwana kuachilia uwezo, hata kaisikia Baba sibake gisa alivyokuwa Bwana.
Haleluya Papa, tawala mtandao wote mzima, tawala kila mmoja wetu Baba. Karibu Yesu, tunakukaribisha.
Tawala mahali hapa Bwana, tawala wa mama, tawala wa baba, tawala watoto Baba, atakayesikia neno hili Bwana sibakie gisa alivyokuwa, asituone Bwana sisi Bwana, kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu, mkombozi wetu na mfalme wetu, unaenea unatosha Bwana, jemadari wetu, kimbilio letu, msaada wetu wa karibu ni wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Yesu.
Karibu Papa, karibu Masia wangu, tamalaki video hii. Karibu Bwana, mtumishi wako mikononi mwako, umwezeshe, umuwezeshe, umuwezeshe Papa, mujaze nguvu zako Yesu. Pita katika kinywa chake, jaza maneno yako ndani mwake, muongoze Papa, haleluya, muongoze Bwana, muongoze Masia.
Unaenea unatosha Bwana, tukulinganishe na nani?
Haleluya Bwana, asante Yesu. Pitisha kala moto mdomoni mwake Yesu, asiongeze wala asipunguze.
Tukufananishe na nani Papa? Katika jina lako Yesu, asante Bwana,
Wewe ndiye unene ndani yake, kwa jina la Yesu Kristo.
asante Yesu.
Na kila nguvu yote ya giza tunaiharibu na kuikemea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Kuomba ni kwetu na kutenda ni kwako Bwana Yesu, amen. Haleluya, asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana.
Tunavunja na kuteketeza kila ila zote za shetani, mipango yote ya giza, pepo zote chafu, mapepo ya uharibifu, kila distraction kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, roho zote chafu, roho za mizimu, roho za mapepo, roho za mashetani, miungu na mizimu yote kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu tunavunja, tunabomoa, tunateketeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunavunja, tunabomoa, tunateketeza moto wa Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, mkombozi wetu na mfalme wetu, hakuna aliye kama na wewe Bwana.
Uchawi, uganga, ulozi, ushirikina, fire in the name of Jesus, fire in the name of Jesus, fire in the name of Jesus.
Jemadari wetu, kimbilio letu, msaada wetu wa karibu ni wewe Bwana.
Tamalaki mahali hapa Bwana, uwe nasi Baba, ututawale Yesu.
Asante Bwana, onekana Bwana, onekana Bwana, utuonekane Yesu.
Haleluya Bwana, utukaribie Baba.
Haleluya, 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 haleluya Bwana, haleluya Bwana.
Asante Bwana, asante Yesu. Fungua mbingu ya saba kwa ajili yetu. Shuka Baba na uweza wako Mungu, uwe nasi.
Karibu Baba, jaza maneno yako katika kinywa changu.
Mamalaika walinzi, haleluya, wawe nasi mahali hapa.
Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Yesu, haleluya Bwana.
Haleluya. Tawala msikilizaji, tawala Yesu kila mmoja.
Unastahili Bwana, unaenea, unatosha Bwana, hakuna mwingine kama wewe Yesu.
Haleluya Bwana, asante Yesu, asante Papa, tutawale Yesu na kutuongoza.
Unatosha, unaenea Bwana, katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini Bwana, ututawale Bwana.
Tunaomba na kuamini uwezoni wako.
Amen, amen, haleluya, amen,
Amina Baba, asante Yesu.
Amen, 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 amen.
amen, amen,
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen Bwana, asante Yesu wangu, nakushukuru Baba.
amen, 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 amen.
Amen.
Asante Yesu.
Amen. Kiko hapa hata masikuishi hapa, usingo kutoka hata. Kiko hapo kaka.
Amen, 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 amen.
Kala pembeni. Kutia hapo kwa chini chini. Fungula hapo.
Haleluya, asante Yesu. Yo, asante Baba.
Yeah. Shalom, shalom.
Shalom.
Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Asante Bwana.
Haleluya. Hey, haleluya. Asante Masia.
Haleluya Bwana. Oh, haleluya Bwana.
Wastahili sifa Bwana. Unatosha. Unaenea Bwana wetu. Ni wewe tu Bwana. Haleluya, asante Bwana. Haleluya Papa. Asante Masia. Jidhihirishe zaidi Bwana. Jifunue Bwana. Haleluya Bwana. Asante Yesu, kamata nafasi mudani wako Bwana.
Amen.
Amen.
Asante Bwana.
Tunawasalimu nyote wa mama. Mungu awabariki sana.
Shalom.
Shalom, shalom, shalom. Na kusalimu. Alalalala, macho, macho, macho.
Kama dineti.
Sio. Malileta kilema ushangae. Viko vinavunjika kila siku watoto ya Mungu. Nani Princesse Asmani.
Mungu akubariki sana dada. Na nani mwingine?
Happy Sanga.
Happy nani?
Happy Sanga.
Happy Sanga. Mungu awabariki sana. Karibu, karibu katika ibada yetu magharibi ya leo, ibada ya wamama. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Mm.
Leo tuna ujumbe kwa wamama wote ulimwenguni mzima.
Mm.
Njoo yenyewe natuleta hapa. Amen.
Amen.
Baba mwanga mafuta. Amen, amen. Asante Bwana, uko mwema. Karibu Yesu Kristo. Tuko na ujumbe kwa wamama wote, tunawasalimu nyote. Amen. Kama tunaweza kushare bamama wengine baweze kuingia. Bamama wengine baweze kuingia, batoto yetu na kulaki laki pale, mtusalimie na sie. Tunataka mulaki laki laki kilaki pale, tutaona kama tuko na watu. Na Mungu akubariki, share pale kwa video yako, bamama wengine baingie, kwa maana tuko na ujumbe wa wamama. Amena.
Amen.
Bwana anataka kusema na wamama. Amena.
Amen.
Tunakuwa siku za mwisho batoto ya Mungu, na sio tena siku za mwisho, tunakuwa na saa ya mwisho. Tunakuwa na saa ya mwisho, Yesu anakuwa mlangoni. Kumbuka kitabu cha Amosi kinasema nini pale? Amosi anasema nini? Amosi sura ya 3. Naona kisiwana analeta kama andiko. Mungu wangu Baba, nipatie na verse mara moja vyote Mungu wangu. Msomaji atatusomea kitabu cha Amosi sura ya 3. Ya, ujumbe kwa wamama, dada au mwenye uko pale, Mungu akusaidie uweze umtumikie Mungu.
Mm.
Tutumike sie wote na wewe ukishe pale na unafanya kazi ya Mungu, unapaza injili. Andika sura ya 3. Mungu atafanya jambo. Tafutayo mapema, mapema, mapema isome. Ili niendelee kusema. Ni Amosi sura ya ngapi? Ya 3. Itafute hapo juu mie kitabu yangu. Kama shaikula.
Ikata.
Mtoto wangu.
Ya tisa.
Mm.
Shaipata.
Amen. Ndio.
Karibu msomaji, tusome sie wote, usome lakini wewe ndio utasoma, sisi tutasoma tuko kimya.
Mm.
Amosi sura ya 3.
Amen. Na mstari wa 7 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunasoma kwa jina la Yesu Amosi sura ya 3 na mstari wake wa 7.
Tusikilizane.
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Amena.
Amen. Haleluya.
Amena.
Mungu wetu ni mwema sana.
Amen.
Ba mama, unasikia kisi Bwana anasema? Bwana anasema hatafanya hakika. Alisema hakika.
Mm-hmm.
Anasema hakika. Sijui kama mnajua maana yake ya hakika.
Mm.
Anasema hakika maana yake anahakikisha.
Anaapa
Analapa, anasema hakika. Hakika iko na maneno, maana yake anapiga muhuri, maana yake ni kweli, hakuna vya kusema akose, hapana. Anasema hakika hatafanya jambo bila kuwafunulia wanani?
manabii wake
Manabii wake,
siri yake.
siri yake, siri ya mbinguni. Anasema hatafanya kitu bila kufunulia manabii wake. Nabii haiko ule tu mwenye anasemaka asema Bwana niko mahali hapa. Hapana. Ule sio tu njo nabii. Utakuwa nabii ikiwa utajitosha kwa Bwana Yesu Kristo, unatosha maisha yako kwake.
Amen.
Atasema na wewe hata katika neno unakuwa nabii. Atasema na wewe hata katika maono unakuwa nabii. Anasema njia nyingi sana Bwana. Na ndio maana Bwana anasema hatakosa kuwafunulia watumishi wake wala manabii wake siri zake za mbinguni, siri za Mungu. Mama, weye ni nani ili uweze kujua siri za Mungu? Weye ni nani? Miye ni nani? Huyu dada iko hapa, yeye ni nani? Au da Marta, yeye ni nani mbele ya Mungu? Juu Mungu aweze kumupatia siri za kwake, siri za mbinguni. Hapana masiri za TikTok, hapana masiri za ku Facebook, hapana masiri za kusema unayua hii kitu nakwambia ni siri, usiambie mtu. Hapana, hizo siri za mfalme, Siri za mbinguni utakuwa ulikuwa uko nani juu Bwana akupatie hizo? Unaonekana mbele ya Mungu modele gani juu atoe siri ya kupatie? Na ndio maana nasema ni watumishi wake wanapewa hizo siri za mbinguni. Mama, na wewe kama unataka na wewe kujua hizo siri za mbinguni, mpokee Yesu kwa mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Toa maisha yako kwa Yesu Kristo.
Amen.
Mpe maisha yako yote, weye wote uingie, hapana mgulu huku ingine huku. Mupe maisha yako uingie kwa Yesu, atakupatia siri za mbinguni. Kwa maana anasema hakika nitawapatia siri za mbinguni watumishi wangu. Unapokuwa mtumishi wa Mungu kweli kweli, hapana hii mtumishi ya kwenda kukanisa, hapana kusema I'm Christian, niko Mkristo. Hapana ile. Hapana hii ya mazoea tunaenda kukanisa, ya kutoa gharama. Mkristo wa kutoa gharama.
Amen.
Unapotoa gharama kwa Yesu, Bwana atasema na wewe, maana unakuwa wake. Na ndio maana mama tunabambia, kama mnatuona tuko hapa tunasoma hii vesi ya kwanza ya Amosi, nitaka tuhakikishie ujumbe Bwana alitupatia. Bwana ametupatia ujumbe kwa wamama wote, na hii ujumbe alitupatia kwa wamama haiko ya kwanza. Bwana anasema hiki kitu, Bwana anasema hiki kitu kila siku, iko anarudilia hiki kitu, na sie kama vile watumishi wake hatutanyamaza kimya, hatutasema sasa hii kitu hii Bwana alitupatia hayo tukaifundisha. Mbona Bwana anaendelea tena kunipatia hii ufunuo tena? Mbona Bwana anaongeza tena kutupatia hii ufunuo? Mbona Bwana anabakia anasema sema hiki kitu? Ni juu ya nini Bwana anasimamia hiki kitu? Ni juu ya nini Bwana kila kitu tukienda mu maombi, tukikuwa mbele zake anatuonesha na analeta mbele, sio kusema anatuambia tu mu masikio, na kutuonesha wazi, sitaki hiki kitu. Mwende mwambie ba mama sitaki hiki kitu, kama Bwana iko anasema. Ba mama mukamate serious, sio maneno yangu, sio ya dada Mapendo, sio ya dada Marta, hapana. Sio maneno yetu, ni ya Bwana, maana mbingu ziko hapa zinatuona maneno tunaongea. Kamera za mbingu ziko zinatuona. Sasa usione kusema kila siku biko wanasema sema hiyo maneno. Kila siku biko wanatuambia hiki kitu. Sisi tulishasikia, amuyasikia, na ndio maana Bwana anaendelea kuionesha. Nijua naona hamusikie.
Amen.
Amena, mukisikia Bwana hataonesha hiyo tena.
Amen.
Na kama wewe ulishasikia, kuko wengine wenye hayasikia. Ndio maana Bwana anaendelea kukokota mama masikio, kwa maana ile siku ya kujiliwa kwa Yesu Kristo usiseme baba sikusikiaka. Uende jehanamu na unajua kweli nilisikiaka. Uende mbinguni kusema kweli nilijitakasa nikakuwa mtakatifu. Na ndio maana Bwana anaendelea kusema haya maneno. Sikupewa maono mie peke, tulipewa sie wote hapa. Mjakazi na iko hapa na maneno, maono yake. Sitasema mie kukinywa yangu yenye Bwana alimuonesha, atasema kwa kinywa yake, na mimi nitasema yangu yenye Bwana alinipatia. Kisha muone jinsi viko vinanda vinafanana, mjue sasa Mungu anataka nini. Amena. Ba mama, Mungu anatupenda sana.
Amen.
Neno la Mungu linasema nimpendaye ninafanya nini? Ninamuonya.
Amen.
Amen. Na ndio maana mama tunakukaribisha, tunakwambia tafuta wokovu wa kweli. Tafuta wokovu wa kweli. Hapana kuwa na kusikiliza mazoea tu, banapitaka tu wale wa mama, tuwasikilize, wanataka sema nini tena? Banataka sema nini tena? Banataka sema nini tena? Tuwasikilize tena ni nini? Sikiliza na uikamatie serious. Uitumikie, kwa maana Yesu anakuwa mlangoni. Iko anatayarisha bibi harusi. Iko anampamba maua bibi harusi. Na njoo modeli ya kukupamba ile. Njoo hii yenye tunaleta hapa ni kukupamba. Mwenye atatuelewa hapa ni mchaguliwa, ni mtoto wa Mungu, ni mwenye amechaguliwa tangu misingi, iko nenda mbinguni. Ule anaposikia tu na anaogopa na kutetemeka. Amena.
Amen. Amen.
Amena.
Amen.
Wafilipi 2:12.
Amen.
Tusiwe na mazoea ya mama, tusiwe na mazoea ya watoto ya Mungu. Tuweze kusikiliza Bwana anasema nini na tuikamate kweli kweli, kwa maana siku ya kulia, siku ya kulia inakuya.
Siku ya kulia na kusaga meno inakuya, utajuta, utaregreta, utatia mikono kwa kichwa. Bwana, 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 itakuwa tena hakuna. Saa hii ndio wakati wa kutengeneza maisha yetu. Saa hii ndio saa ya kuomba msamaha. Karibu msomaji.
Amen. Tunaenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Wafilipi sura yake ya 2 na mstari wa 12.
Amen. Amen.
Amen. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya, haleluya. Asante Bwana.
Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka.
Amen.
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 Bwana anasema nini? Timizeni wokovu wenu kwa kuogopa na kutetemeka.
Amen. Asante Yesu.
Mama, unaogopa na kutetemeka?
Tusaidie
Usipoogopa na kutetemeka, mbingu haiko yako. Nakwambia hii ni kweli, sababu mbingu hautamuona Yesu Kristo, utamuona shetani. Ndio maana Bwana anatuambia tuogope na kutetemeka, tusikamate maneno yake mazoea, tusikamate tu ni neno lake. Anasema hakika, haiko maneno yetu, anasema hakika. Tusimzoee Bwana. Tunaposikia ujumbe wake tuikale, tutafakari, tukamate hatua, tushuke, tunyenyekee, tumwombe Mungu msamaha, atupatie ile roho ya kuogopa na kutetemeka, asitupatie roho ya kupuuzia. Kwa maana Bwana anasema hivi, wote wenyewe walikatala kweli. Iko katika kitabu cha Wathesalonike wa pili, anasema kama mstari wa 9, 10, anasema wote wenyewe waliokubali, waliokataa kweli, atawapa nguvu.
ya kupotea.
Amen.
Amen.
Amen. Iko katika kitabu cha Wathesalonike wa pili na sura yake, sura tena ushangale mstari. Baba nisaidie vitu vyanishinda kabisa ndugu yangu. Mungu wangu wa 10:9.
Sura ya pili, Wathesalonike wa pili mstari wake wa 9.
Kama ni 9, kama ni 10, angalia mwezo mbili.
Amen. Maneno nasema haya.
Ni huku chini huku nawaza huku. Iko huku huku chini.
Yes.
Na napaona soma kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Tunaanza 9, ndio ulisema mstari wa 9.
Haleluya. Asante Bwana.
Tuanze 10.
Haleluya.
Tunasoma Wathesalonike wa pili sura yake ya 2 na mstari wa 10.
Amen.
Na katika madanganyo yote na uzalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
Amen. Haleluya Bwana.
Asante Bwana.
Wapate kuokolewa.
Haleluya, amen.
Unapokubali kweli unaokolewa.
Amen. Kwa hiyo Mungu anawaletea upotovu mwingi wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika uzalimu.
Endelea dada. Amen. Ya, haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ba mama munasikia maneno haya sio yetu, ni maneno ya Mungu. Anasema kwa maana mumekataa kweli, munakatala kweli, munapenda uongo, munapenda bongo ya shetani, munakatala kweli. Bwana anasema atawapa nguvu, atawapa nguvu ya kuendelea kukubali bongo ili muweze kupotea, muweze kuangamia, kupotea pamoja na ibilisi katika moto wake wa jehanamu. Kwa maana mumekataa kweli. Banabambia ukweli, haupashe kufanya hivi mama, haupashe kufanya hivi mama, haupashe kufanya hivi mama. Unakatala kweli, unakatala bongo, na moyo wako unajua hii sio kweli, unajua hii ni kweli, hii sio kweli, unajua, lakini unaenda katika bongo. Sasa Bwana anaona gisi unatia masikio yako magumu. Bwana anasema atakupatia sasa nguvu ya kuendelea kupenda mambo ya ulimwengu, ya kuendelea kupenda vitu vya bongo, uendelee kuvipenda na kuvisemea ili uweze kufika mwisho ukapotea, usiweze kuokolewa. Kumbuka neno la Mungu gisi linasema, kweli inapita momoto Na haitalungula. Ukikuwa mkweli hautaingia katika moto, na hata unaingia katika moto hautalungula. Bwana anasema hivi, hiyo neno tena katika kwa gisi inasemekana, batu ndio mimi nasikia wanasemaka aseme kweli inapitaka mumoto haitalungula. Lakini wakati nilisoma Biblia kwa Biblia sasa kwa hiyo lugha gisi baligeuza hiyo lugha gisi Bwana anasema kweli itapita mumoto na haitalungula, hiyo nilikuwa naisikiaka mubatu. Lakini Biblia hiyo ilisema nini juu ya hiyo kweli ikipita mumoto haitalungula? Bwana alisema nini? Alisema hivi, hata kama utapitia shida, hata kama watawapiganisha, lakini hawatafanya nini?
Abatabashinda.
Hawatabaweza na hawatabashinda. Alisema vile. Maana yake unaweza kuwa mumoto, unaweza pita mateso mbalimbali, unaweza pita majaribu mbalimbali, lakini ile majaribu haitakufanya kitu. Utatoka. Asemi habatabaweza hata kama wanawapiganisha haye, kama vita zenye watu biko wanapata. Biko wanapiganisha watu lakini biko wanashindwa. Hakuna siku washaka faulu na hawatafaulu, kwa maana unapokubali kweli, Bwana atakuwa upande wako.
Amen.
Anasema nikiwa upande wenu, nani atakuwa juu yenu?
Amen.
Hakuna.
Kuna.
Hakuna atakayekuwa juu yenu.
Amena. Amen.
Yeye iko upande wako.
Haleluya.
Haleluya!
Amen.
Hakuna atakayekuwa juu yenu. Na ndiyo maana watoto ya Mungu, wa mama, tupende kweli.
Amen.
Hata tunapita mu matatizo ya hapa kudunia haitatufanya kitu, na mbinguni tutaiona.
Amena.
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 Maana yake maisha ya wokovu ni mazuri hapa na ni mazuri mbinguni. Kuko andiko ingine hapa Bwana alisema, aseme tufurahie mateso yetu yenye tunapitia hapa, maana ni ya muda, ni ya muda, tuifurahie, maana inatuletea nini? Inatuletea zawabu, kama thawabu.
Sawabu.
Tufurahie mateso yenye tunapitia, maana ni ya muda mfupi tu. Na hiyo mateso tunapitia, batoto ya Mungu, ukiwa mtoto wa Mungu kweli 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 kweli, utapata majaribu, utapata majio, utapigwa, utatukana, utateseka. Ukiona uko mtoto wa Mungu hauna majaribu ya kweli kweli, ujue kama kuipata, uangalie utumishi wako mzuri kabisa mama, uangalie Ukristo wako kama haupate matatizo ndani ya maisha yako. Uangalie kazi yako ile Ukristo yako kama iko modele gani, uikontrole, maana haiko sawa kama haupate matatizo, mtumishi wa Mungu.
Mathayo 5.
Soma tusikie.
Amen.
Amen.
Tunasoma Mathayo sura ya 5 na mstari wake wa 11 hadi 12.
Amen.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwauzi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowauzi manabii waliokuwa kabla yenu. Amena.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen. Munasikia? Tushangilie wakati wanatuuzi. Lakini kama unaona uko Mkristo hauna probleme na mtu, uko sawa, hakuna matatizo inakufata, uko tu sawa, ujue kama Ukristo wako Mungu hakukubali. Ukristo wako hakukubaliwe. Kwa maana ukikuwa mkweli, ujue kama utachukiliwa na dunia.
Amen.
Dunia itakuchukia kwa maana uko mkweli. Yesu akasema katika neno lake, munanichukia kwa maana ninabambia ukweli.
Amen. Yes.
Amena.
Amen.
Bwana alisema, juu mimi nabambia kweli, njoo munanichukia.
Hallelujah. Asante Yesu.
Munamchukia Yesu Kristo juu alisema tu kweli. Mafarisayo walitaka kumuua Yesu juu ya kweli yake. Dunia haipendi kweli. Dunia inapenda bongo. Hata Yesu naye ni hivyo hivyo. Na ndio maana anasema tunapopigwa majiwe juu ya kweli, tunapotukaniwa tujue thawabu yetu ni kubwa.
Amen.
Sasa ni matatizo gani? Tuangalie sasa ni matatizo gani? Sio matatizo ya kipagani, matatizo ya Kikristo. Unakufa juu ulisema maneno ya Mungu. Unakufa juu ulionya mtu. Bana kuchukia juu ulionya. Bana kuchukia juu ya kazi ya Mungu.
Amen. Amen.
Bana kuchukia juu ulienda kukanisa. Bana kuchukia juu unapenda kuomba sana. Bana kuchukia juu upendi kuvala hivi. Bana kuchukia, bana kutenga juu ya kweli ya Mungu, sio ya dunia. Hapa tuko tunaenda pana mateso ya kidunia. Hapana mateso ya kidunia, tunasema mateso ya kimungu.
Amena.
Amen.
Mateso ya kimungu ndio yenye Bwana anahesabia. Mateso ya kimwili Mungu ajue hiyo.
Amen.
Ukiteseka kimwili vile vinakuona. Utateseka hapa na jehanamu straight unaenda. Ni afadhali uteseke ndani ya Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana Yesu naye aliteseka.
Amen.
Na mwisho wake akakaa katika mkono wa kuume wa Mwenyezi Mungu.
Yes. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Akapata ushindi.
Amen.
Amen. Na tunapoteseka hapa tujue mwisho tutapata ushindi.
Amen. Amen.
Tuteseke juu ya Yesu Kristo, tusiteseke juu yetu sie peke.
Mm-hmm.
Teseka juu ya Yesu Kristo. Sasa unapokuwa na mgulu moya huku na ingine mgulu huku, unapenda kupendeza dunia, umpendeze Mungu. Pale hauyateseka kitu, kwa maana unapenda upendeze ulimwengu, unakuwa na nia hii mbili. Amena.
Amen.
Unakuwa na nia mbili mama. Kama tuko hapa mama yangu, we mwenyewe uko pale, tuko hapa juu ya kukukokota. Sio kwa tunakamilika sisi, tungali wanadamu, tunavaa mwili wa uchungu, pengine na sisi tunakwazika, pengine na sisi tunafanya venye huko unafanya, lakini tuko ndani na kuendelea kufanya nini? Kujitakasa. Maana Ufunuo kule alisema 22, akasema 11, akasema nini? Bwana alisema nini? Alisema wa kujitakasa
Aizidi kujitakasa.
na wakuzurumu waendelee kuzurumu.
Mm-hmm.
Akasema na watakatifu. Kumbe watakatifu nao wanazidi kujitakasa.
Mm-hmm.
Yes. Hapana kusema hakuna watakatifu.
Wazidi kutakaswa.
Watakatifu biko. Usinione kesho mimi natereza kidogo kusema ye mama aliniona nilifanya hivi na hivi. No, Bwana anasema nizidi kujitakasa, sio kusema mie natoka kwa Yesu. Naweza nikatereza. Bwana anasema mulienda mkurudi tena, mulitereza hamkusimama tena. 11 inasema nini?
Ufunuo 22 mstari wa 11, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mwenye kuzulumu na azidi kuzulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama naja upesi, na malipo yangu yako pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Amen.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
Amen.
Heri wazifuao nguo zao, ili wawe na haki ya kuuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake.
Amen. Amen.
Amena.
Amen. Ba mama naweza munasikia watakatifu na wazidi kutakaswa, bazidi kufua. Nasema kila mtu heri anayefua vazi lake. Tuendelee kufua vazi letu.
Amen.
Ba mama, kama tuko hapa kuhukumu mtu wowote ule, tunakuja kwa upendo wa Yesu Kristo, na ndio maana tuko hapa, tunaacha makazi, tunaacha watoto, tunaacha vyote kukuya juu na weye sie wote twende, tusiweze kubakia. Mpende Mungu kwa moyo wako wote, kama ndio gisa anasema amri yake, kwa moyo wako wote. Mpe Yesu maisha yako, hapana kumpatia Mungu pesa zako, hapana kumpatia Mungu muda wako. Wakati unampa muda, unampatia pesa, sadaka, unampatia vyote, lakini unashindwa kumpa maisha yako. Usipompa maisha yako, hata hesabia ile mapesa huko unampa. Bwana hataki mapesa, hataki vyote, anataka kwanza kitu cha kwanza mpe.
Sadaka ya kwanza ni wewe kujitoa kwake.
Anasema mupe kwanza maisha. Anasema nini katika kile kitabu cha Waibrania? Itoweni miili yenu.
12.
Njoo nini?
Ndo zabihu iliyo takatifu,
Ehe. Njoo zabihu iliyo takatifu. Toweni miili yenu ndio iwe
Iwe zabihu
iwe zabihu takatifu.
zabihu takatifu. Ile ndio ibada yenu ya nini? Ya maana.
Maana. Amena.
Amen.
Amen.
Hapana kutoa toa ya kutoa yeye na kulisha mayatima na kula wajane nafanya na hapa uyampa Yesu maisha binaenda bure. Hapana, kila siku mimi nasemaka mama, hapana kutoa sadaka yako. Hapana kutoa sadaka yako yoyote ile. Kwa maana unapoitoa na uyampa Yesu maisha, unaanguka bure, inaenda bure. Mungu haihesabie. Mbele ya kutoa sadaka yako, iwe mkanisa, iwe kwa mayatima, iwe kwa wajane, iwe kwa masikini, mbele ya kutenda mema yoyote, Bwana anasema nini? Mupe kwanza maisha yako. Unapompa kwanza maisha yako, Bwana atapokea sadaka yako.
Amen.
Maana sadaka yako inakuwa sadaka takatifu.
Amena.
Maandiko iko mengi hapa, yako yanakuya tu. Tukisoma kule katika kitabu cha Isaya tena kule sura ya kwanza, anasema maneno mengi pale, anasema asema hizi sadaka zenu mnaonitolea, hizi sadaka na wingi wa sadaka na kondoo za kunona mnanitolea. Bwana anasema hataki hata kuziona, hataki hata kuzisikia, maana mikono yetu imejaa damu.
Mm-hmm.
Anasema hataki kuona hata sadaka zetu. Na ndiyo maana mama, usitoe sadaka yako yoyote na kama huyampa Yesu maisha yako. Unapompa Yesu maisha, kuya sasa toa sadaka. Sadaka ziko mingi sana kwa Bwana. Unatoa sadaka, unamtumikia kila njia, Bwana ataipokea sadaka yako. Unakuwa kunajenga kwenye roho yako itaenda kupumzikia. Lakini usiwaze Bwana hatapewa rushwa. Ngoja nitoe sadaka za mingi, Mungu atanisamee. Ngoja nifanye hivi njoo Mungu atanisikia siku ya mwisho ya huruma. Bwana atanionea tu huruma, huyu mama alitoaka sana. Gisi mama alitoa sana, acha tu nimpandishe, anyakuliwe tu aende, alijitoa sana. Bwana hakuli rushwa. Bwana ahongwe na pesa. Bwana akule pesa ya mtu. Bwana anasema atahukumu kwa haki. Atahukumu kwa haki. Bwana hatakula pesa ya mtu wowote, wala hautamuhonga, wala hatakula rushwa. Yeye ni mtakatifu, hakuli pesa ya mtu. Anasema atahukumu kwa haki. Ni kwa haki gani? Anataka kitu cha kwanza mpatie maisha yako ili sadaka zako ziweze kukubaliwa. Bamama banampenda Yesu. Banasema banampenda Yesu wa mama sana, lakini siku ya mwisho watapata surprise. Batakia kujikuta kumbe sikukuwa nampenda Yesu. Mbona mie nabakia? Mbona na masadaka zangu zote? Mbona sikushindaka kanisa? Mbona sikufanyaka hivi? Mbona sikufanyaka hivi? Mbona mie nilikuwa mtoto mzuri? Mbona mie sisemake mingi? Mbona mie niko mpole? Mbona mie si gombalake na mtu? Mbona sina deni ya mtu? Mbona sina probleme na mtu? Hata usikuwe na deni ya mtu, hata kama unakuwa mpole aye, hata kama usemake na watu, hata kama una deni ya mtu, hata una kinyongo na mtu, Bwana anataka kitu cha kwanza, mpe maisha yako.
Amen.
Amena.
Amen.
Mupe kwanza Bwana maisha yako, kisha vingine vitafanya nini? Vitakuya nyuma. Lakini mama, tunapenda kumtumikia Mungu, tunapenda kwenda kukanisa na hatuna Yesu. Napenda kwenda kukanisa na ule Yesu hauna naye. Ni tatizo sana. Napenda kumtumikia Mungu, unapenda kukamata Biblia. Sasa vile niko naona mama wengi kwa mitandao, banapenda kupaza sauti, banapenda kuonya, banapenda, lakini ukiwaangalia Yesu haiko ndani mwao. Amena.
Amen. Banapenda vitu vya Mungu na Mungu mwenye vitu vyake haiko ndani mwao,
Nasiki na banapenda kwenda mbinguni dada.
na wanapenda kwenda mbinguni. Sasa mwenye mbingu haiko ndani mwao.
Haiko njo shida hii.
Mungu awasaidie.
Anasema ukitaka vya Mungu, ukitafuta vitu vitakatifu, kuwa mtakatifu.
Amen.
Amena. Kuwa mtakatifu ukitaka kujua siri za mbinguni, kuwa mtakatifu. Ukitaka karama za Mungu, kuwa mtakatifu, maana vyote ni vitakatifu. Hauwezi pata vitu vya Mungu na wewe peke hauko mtakatifu. Maana yake kusoma hata neno la Mungu ni kitabu kitakatifu. Kwa kusema uikamate sikuponyoke mu mikono, uisome 2 hours, 3 hours huku unatafakari neno, ni mpaka uwe mtakatifu.
Ni lazima awe hekalu.
Uwe hekalu. Haleluya.
Amena.
Uwe hekalu. Usipokuwa hekalu, dada, hii Biblia hautaisoma, hauta na sadaka yako utaitoa ya kujionesha, na sadaka yako itakuwa uchafu, kwa maana uko hekalu.
Haleluya. Asante Yesu. Amena Bwana. Asante Yesu.
Bwana anasema tuwe hekalu. Aseme amujue ninyi, hamujue kama muko hekalu, hekalu ya Roho Mtakatifu, na atakayeharibu hiyo hekalu, Bwana anasema atamuharibu.
Amena Bwana atamharibu huyo mtu.
Sasa ba mama, Bwana anakuwa mlangoni, anakuya bila kukawia. Bwana anakuya na waza mwe peke, munaona venye biko vinapitikana kudunia, munaona gisi dunia inashageuka, munaona muko munasikia munafanya sambla, unabisikia unakuwa sasa vile saa ingine vitapita. No! Yesu iko serious, anakuwa mlangoni, alishasema sana, anasema sana, musiseme musiki yake, tuko tunalalamika hapa kwa mtandao kila siku tunalalamika, munaona tu ni mizaa, lakini Yesu Kristo anakuya. Na ukuwe makini asikuje kama mwizi kwako.
Amen.
Usikuwe makini asikuje kama mwizi kwako. Wathesalonike wangapi? Wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza.
Amen. Ukiacha tunasoma kwanza Isaya 1, samahani mama.
Soma tu.
Isaya 1:16 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Jiosheni, jitakaseni, ondoweni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima
Amen. Haki yake.
haki yake na mjane, na mteteeni mjane. Amen.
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 Tunaenda kwa Wathesalonike. Huyo alikuwa Isaya 1:16.
Amen.
Wathesalonike wa kwanza mama.
Munasikia? Mungu wangu, nisikie kusahau. Ya, ni Wathesalonike.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7.
Ushafika hapo? Ushapafika mama.
Sura ya 5 Wathesalonike.
Yeah, kwa sababu mama alikuwa anaambia watu gesi Bwana atakuja, watu watoki kutoka Mozambi. Hii maneno ikakuya.
Okay. Amen. Hii ni Wakolosai, ni Wathesalonike
Amen.
Wa kwanza sura ya 5 ndio nasoma.
wa kwanza, njoo hapa 5, anzia 5. Anzia mstari wa kwanza mpaka uende hapo.
Wakolosai,
Tuwe makini ba mama.
Wathesalonike
Wathesalonike.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Amen.
Amen.
Tuwe makini sana ba mama, soma haraka dada. Yeah.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari
Wa kwanza, anzia
wa kwanza hadi
wa kwanza hadi wa 3.
wa kwanza.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini ndugu, kuhusu nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua hakika ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwizi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile uchungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa.
Hawataokolewa. Amen.
Amen.
Endelea dada.
Bali ninyi ndugu, hamko gizani, hata siku ile iwapate kama mwizi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana.
Kwa kuwa kwa nuru.
Sisi si wa usiku wala wa giza, bali tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi.
Haleluya.
Amen.
Amen. Ndio maana ba mama naweza munasikia mwe peke kisi Bwana anasema hapa. Anasema atakuja kwako kama mwizi. Musiwazie Mungu atakuya kama mwizi kwa batu bote. No. Atakuja kama mwizi kwa weye mwenyewe unakatala kusikiliza neno la Mungu. Kwa weye mama mwenyewe unapuuzia, unapenda ulimwengu. Kwa weye mama mwenyewe unapenda, ungali unapenda kupendeza wanadamu. Anasema atakuja kwako kama mwizi. Lakini weye mtoto wa Mungu, hauko mtoto wa giza. Weye uko mtoto wa nuru. Anasema lakini ninyi haitakuwa hivyo. Haitakuwa hivyo kama mwe watoto ya Mungu, Mungu abakuie katika vile mwizi. Kwa watoto ya Mungu atakuja na kusema wazi kama gisi alishatuambia. Lakini kama upendi kuzijua hizo siri za mbinguni, haupendi kumpa maisha yako, siri za mbinguni utazisikia siku gani? Na njoo Bwana muko munabisha, munasema Mungu anasemaka na wanadamu. Mungu anasemaka na wanadamu. Ba mama bengi banasema vile, mutoke kule. Mwe mutaongea na Mungu, muko banani mwe? Ni maana hauyampa Yesu maisha yako. Mpe Yesu maisha yako, piga magoti, ita mbingu, one sisi zitakuonekania. Utajua siri za mbinguni.
kina Paulo walikuwa wanaongea na Mungu.
Hauwezi kusikiliza sauti ya Mungu kipindi ungali mdunia. Kipindi hauyampa Yesu maisha. Kenye tuko tunasemea hapa, mupe Yesu maisha yako uweze kutubu dhambi zako ili uweze kusikia siri za mbinguni. Anapokuja mwana wa Adamu uweze kujua saa yenye atakuja, maana utaposikia tarumbeta mu masikio yako utachukuliwa na kwenda. Lakini anasema weye wenye upendi kumpa Yesu maisha yako, atakuja kama mwizi, utapata surprise. Utasema mbona batu banaenda, mbona simuone fulani, mbona simuone mama fulani, mbona simuone mtoto wangu, mbona sione batumishi fulani, balishaenda. Utashituka batu banaenda, kama vile tu unaacha telefone yako hapa, unaenda mule mumafiga kurudia telefone banaibeba. Nani anabeba telefone yangu? Nani anabeba telefone yangu? Mwizi alikuya, alishabeba telefone au kuona. Unakula anza kusema batu, banduka mkunionea telefone, banduka mkunionea telefone. Aliiba mwizi alienda na hautaipata tena maana ulizuwala. Lakini Bwana akasema nyinyi haitakuwa hivyo. Kwenu ninyi itakuwa mutajua, kwa maana mutaisikia tarumbeta mumasikio. Unaposikia tarumbeta mumasikio na njoo kunyakuliwa. Sasa nguvu gani itakunyakua? Ile sadaka yako, mapesa zako, buyana wako, gari yako, nyumba yenye uko nayo ya mzuri ndio itakufanya unasikia?
Hicho kitu kenye kitakufanya unasikia bakiuzake na pesa. Sio kia wenye watu walisoma sana, sio kia bapresida, sio kia banani. Ni kitu kenye kiko special, ni kitu kenye kitakatifu, ni kitu kenye unakipata paka unatoa gharama.
Amen.
Njo kitakufanya unasikiliza ile tarumbeta mu masikio. Lakini bamama banabakilia tu busy Sunday. Sunday kanisa zinayala abo watu wenye wanakatala kumpa Yesu maisha. Kanisa zinayala watu na watumishi na waimbaji, ukiwakutana bote ni ulimwengu na ulimwengu. Na wakianza kusifu sasa, bana kuwa watakatifu, wanashuka kitakatifu kia mwili, bana muimbia Bwana, unastahili, unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili Bwana. Wanamuimbia wengine machozi natoka. Kama machozi natoka, itoke ndani ya moyo, isitoke ndani ya mwili. Machozi unapomwabudu Mungu, toa machozi ndani ya moyo, utubu dhambi zako. Kwa maana ukilia, ukiregrete ndani ya moyo, utatubu dhambi zako. Lakini wengine wanalia bambone macho tu ya machozi natoka kumwili. Ase ule anampenda Mungu mpaka analia, mpaka analia. Ukiangalia sasa maisha yake, anavala buchi, ma makeup, mavitu gani juu ya kumwabudu Mungu, anasikia tu kale kamwimbo kanamuingia, anaanza lia machozi. Na mwiko karibu yake aseme kabisa huyu yuko kiroho. No, hapana kudanganyika.
Inakuwa feelings. Zile inakuwa feelings.
Inakuwa ni ma feelings anasikia. Anasema aseme iko analia. Angalia sasa mwenyewe anampenda Yesu. Haya, mpa Yesu maisha. Kumbe Bwana anasema tunapolia katika mioyo yetu, tunatubu dhambi.
Amen.
Amen.
Tunatubu, tunajuta, tunaregrete kama moyo unalia. Moyo ukilia utaiona nje, haiko machozi ya mai. Moyo ukilia utaiona nje. Kwa nje tutajua huyu mtu analia, huyu mtu amejuta, huyu mtu amemrudilia Mungu, huyu mtu ameokoka kwa matendo yako. Na ndio maana Bwana akasema tutawatambua kwa matendo, sio kwa machozi unalia ya bongo, ya unafiki juu kuona.
Amen. Na lazima atamwambia Bwana neno moja.
Amen.
Amen.
Amen. Atamwambia neno gani?
Atatengeneza.
Amen.
Amen. Kwa sababu Bwana alisema mtakaposikia sauti yake, msifanye mioyo yenu kuwa migumu.
Amen.
Amen.
Munaposikia sauti ya Bwana, fungua moyo wako, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Aweze kuingia ndani mwako, afanye makao, uwe hekalu.
Amen.
Uwe hekalu.
Amen.
Uwe temple.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Temple for Holy
Uende
Oh,
Spirit.
kanisani huko hekalu.
uko hekalu.
Hekalu la Roho
Hey.
Amen.
Mtakatifu.
Amen.
Usiende kanisa huko kinyumba nyumba, kibuyungu.
Yes, kwa maana vitu vyote vyenye viko mkanisa ni hekalu, ni vitakatifu.
Ni vitakatifu vyote. Na we peke uwe mtakatifu, uwe hekalu.
Haleluya. Asante Bwana.
Benye biko katika hekalu la Bwana ni vitakatifu.
Yesu wangu.
Na wewe peke uwe hekalu, na wewe peke uwe mtakatifu. Hapana kwenda mkanisa na uko hekalu.
Haleluya.
Soma Biblia ukihakikisha uko hekalu.
Asante Yesu. Amen.
Haleluya, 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 haleluya Bwana,
Amen. Amen. Amen.
Amen, amen.
haleluya Bwana. Mama, kuwa hekalu, kuwa hekalu dada, hekalu la Bwana. Haleluya. Kuna furaha sana ya kuwa hekalu. Unapoita mbingu zinashuka kwako.
Amen.
Oh, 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 banduku.
Amen. Amen.
Siku utakuwa hekalu, utajua maneno tuko tunaongea.
Ndiyo.
Na yeyote aliyekuwa pale kwenye kwa anatuangalia mwenye ni hekalu anaelewa.
Anayapokea.
Anaelewa, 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 anaelewa.
Amen.
Anaelewa. Hekalu mwenye iko pale iko anatutazama, akiwa yeye ni hekalu, anajua kweli wanasema kweli, maana ye peke ni hekalu.
Amen.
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 Haleluya.
Maana ye peke ni hekalu.
Amen.
Sasa wewe huko hekalu hautaelewa. Mbona ba mama wanaongea mengi? Mbona ba mama wanakawia hivi? Abamalizake mbio aba mama, kwa maana uko hekalu. Au uko hekalu dada.
Ukienda kanisani pasta anahubiri, ase mhubiri anakawia kabisa.
Anakawia ye.
Amalizi aujawa hekalu.
Amalize. Mungu wangu, ase Mungu wangu vitu vyangu, Mungu wangu hivi niliacha ile nani yangu hivi, sijue nini.
Unawazawaza mambo ya nyumbani na umeenda kwa Yesu haujawa hekalu.
Ase Mungu wangu ile biashara vyangu, sijue nini. Hauko hekalu, ile hekalu unafungula masikio yako na unaijua hauko hekalu. Na wakati Bwana Yesu atakuya, hautasikia tarumbeta, utabakia maana hauko hekalu.
Amen.
Tunataka bamama bakuwe hekalu, bamama bawe hekalu, bamama bawe hekalu, bamama bawe hekalu, hekalu la Bwana.
Amen. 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 Amen.
Asema mjue kama ninyi ni hekalu ya Roho Mtakatifu.
La Roho Mtakatifu.
Bwana anaishi ndani mwetu.
Amen.
Bwana anaishi ndani mwetu.
Amen.
Maana kuna gharama. Haiko kujitapa watoto ya Mungu. Aba mama sasa wanaanza kujisifu. Biblia ilisema msijisifu. Yes, tunajisifu kwa ajili ya Yesu Kristo. Maana tuna uhakika Bwana anaishi ndani mwetu.
Amen.
Tuko hekalu.
Tuko hekalu. Na wewe unapaswa kuwa hekalu mama.
Amena.
Kama hutakuwa hekalu, tarumbeta inakia lia usiku wa manane, hautaisikia. Na ndio maana Bwana akasema tuogope na kutetemeka tunapofanya wokovu wetu. Aseme munapo kuogopa na kutetemeka.
Kuogopa
Gisi tuko hapa tunaogopa na kutetemeka, kwa maana unaweza kuwa hekalu saa hii magharibi na hautakuwa tena hekalu.
kwako.
Ukichafuka tu magharibi unachafuka, asubuhi magharibi unachafuka, hekalu unatoka, hautakuwa hekalu. Na ndio maana Bwana akasema ogopeni na kutetemeka. Naweza kuwa na roho wa Mungu saa hii magharibi na roho wa Mungu ananitoka juu ya tabia zangu, juu ya mwenendo wangu mubaya, na mimi nabakia bure, sitakuwa hekalu tena. Na ndio maana anasema katika kitabu cha Wafilipi tuogope na kutetemeka. Tunajua kweli tuko na Yesu. Anasema sasa muogope na kutetemeka. Anasema tuogope na kutetemeka tukijua kama tuko na Yesu Kristo. Amena ba mama.
Amen.
Amen.
Tusitembee tena kama gisi tunataka. Tusifanye tena benye tunataka. Tuogope na kutetemeka. Oh, sasa Roho Mtakatifu anakuwa ndani mwangu. Roho Mtakatifu anaanza ishi ndani mwangu. Nikiita mbingu zinashuka, nikipiga magoti Bwana anashuka, nikiita, nikianza kuomba Bwana ananishukia. Bwana anasema niogope na kutetemeka. Kwa maana anasema wakati aliokoa wana wa Israeli wakavuka bahari ya Shamu, kufika tena kule akawaangamiza.
Amena.
Amena.
Amen.
Bwana aliwaangamiza tena kule katika jangwa, kwa maana wakufuata sheria zake, wakajitengenezea sanamu ya ndama.
Ndiyo.
Bwana akawaangamiza kule jangwani. Na siye tulishatoka kule kwa Farao, tusipoogopa na kutetemeka, tulishaokoka, tumempa Yesu maisha. Tusipoogopa na kutetemeka, tutabakia bure. Tarumbeta inapokuja hatutasikia. Na ndio maana Bwana anasema mutembee na kuogopa na kutetemeka. Amena.
Amen.
Amen.
Na Mungu awabariki sana.
Amen.
Tunakuita mama, tafuta kanisa ya ukweli, tafuta kanisa ya utakatifu inakupeleka mbinguni, tafuta kanisa yenye unasikia biko focus ya kukwambia tafuta Roho Mtakatifu. Ukiona huko mkanisa hakuna business ya Roho Mtakatifu, kimbia. Toka mwele kanisa, kamata Biblia yako, kimbia wende. Maana ule mtumishi anakuua, anaangamiza nafsi yako, atakuchekesha, anakupeleka jehanamu, kwa maana hakupatie kitu kia samani.
Anakupeleka jehanamu
Maana mzazi anapatiaka mtoto kenye iko nacho. Pastere wako hana Roho Mtakatifu, atakupatia weye aye. Hajui wanatafutaka Roho Mtakatifu aye, hajui Roho Mtakatifu atampata aye. Sasa weye atakwambia umpate Roho Mtakatifu aye, hatakwambia. Na ndio maana ukiona hiyo kanisa yenyewe abakwambie Roho Mtakatifu, kimbia, maana yake ndio visa ya kuingia. Usipokuwa na hiyo visa hautamuona Mungu, utapigwa sita sita. Kila siku niko nasema hii maneno, watoto ya Mungu, tuwe makini sana ba mama.
na kutubu dhambi.
Kutubu zambi njo chanzo ya kupata Roho Mtakatifu.
Unakuta kanisa lote linajaa mambo ya Jezebeli na pasta na anarizika tu.
Anarizika tu.
Hapana, onya kabisa, kemea, karipia kwa nguvu. Bwana alisema nini katika Isaya 58 mstari wa kwanza? Bwana alisema, alikemea pale kabisa, aliambia mtumishi, piga kelele, usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uambie watu wangu makosa yao.
Usiache. Kama tarumbeta. Nasikia.
Sasa kama mtumishi ambii kanisa la Bwana makosa yao, utadaiwa pasta. Yesu wangu we, hizo roho zote Bwana atakudai nazo.
Amen. Zizo roho zote utadaiwa. Sasa ba mama, kitu kenye niko na shangala ba mama, mpaka kwa hii muda Yesu anakuwa mlangoni. Munasikia mahubiri ya kila lugha, kila modeli. Sie kwanza hapa tunapita hapa kila siku tunalalamika juu ya Roho Mtakatifu. Msiwaze ni muza. Pasipo Roho wa Bwana ukikuwa vide bure hautamuona. Na shangala mpaka sai mama ungali unaenda kukanisa, mpaka saa hii hauyakuwa na bezu ya kutafuta Roho Mtakatifu. Hauyasikia unamtamani, hauyasikia unataka na wewe na mie nikuwe na hicho kitu, na mie niwe na hicho kitu, nisibakie. Yesu anapokuja na mie nisikie tarumbeta mu masikio yangu, na mie ninapoomba mbingu zishuke, ninaposoma neno la Mungu mbingu zishuke, ninapotoa sadaka zangu Bwana azikubali. Hauyatamani na wewe ukuwe na Roho Mtakatifu. Ni huruma sana, ni huruma sana mama, mpaka kwa saa hii biko uko unaona dunia inachafuka, vitu vinakuwa mubaya. Yesu anataka kuya, Sasa hivi Bwana Yesu anatuambia wazi, anaonekana, tunamuita Bwana anashuka, anasema wanangu, jitakaseni, jiosheni na kwa mlangoni, msipofanya hivyo nitawaangamiza. Haleluya! Kama Bwana anatuambia atatuangamiza, na saa yote tuko mbele yake, saa yote tunamulilia, saa yote tunamtumikia, saa yote tunajitoa kwake, tunatoa gharama, lakini anatuambia siye, msipoangalia makini nitawaangamiza, nitawatupa katika moto wa jehanamu. Tusiogope na kutetemeka, eh?
Ni kuogopa yani hiyo siku kama kuko kakitu kenye kaeleweki mnyumba yako, unaenda katupa, unatengeneza unatupa.
Tuko tunahara, unakatengeneza, unaenda tupa. Tuko tunaita mbingu, watoto ya Mungu, tunapiga magoti.
Lakini cha kushangaza,
Bwana anashuka anatuambia, anabambia hivi, anasema hivi, kama hamutaenda sawasawa na neno langu nitawatupa, sitajali na kazi mulishanitumikia. Imagine. Anasema hata jali na kazi yenyewe tulishatumika, hata jali na kutoa mawigi, hata jali na kazi tuko tunalalamika kwa mitandao. Anasema hata jali, anasema atatutupa mumoto wa milele tusipoogopa na kutetemeka. Sasa kama tunahara, Bwana anatukaribia vile na iko ndani mwetu. Sasa wewe mwenyewe yakuwa hekalu itakuwa itakuwa aye? Sasa wewe mwenyewe unakatala kuwa hekalu, unakatala kuwa hekalu kwako itakuwa aje?
Bwana saidie.
Maana kama uko hekalu, hauko hekalu, utafanya vyote venye unataka. Hautaogopa zambi, hautaogopa kubakia na hasira na mtu kuroho, hautaogopa, hautakuwa na ile kitu kukusumbua. Unafanya mabaya, unaiba vitu vya watu, unakula madeni ya watu, hautalipa, unajiona wewe uko nini, kiburi, unafiki. Sasa utaonekana wapi? Utaonekana wapi? Siku zinaisha, siku zinaisha, siku zinakuja ni za kulia na kusaga meno. Ba mama, tunasema hivi juu ya kukukokota na wewe uweze kuya uwe hekalu. Tubu zambi zako zote, tafuta kanisa ya kwenye utapata Roho Mtakatifu. Basi kukule kule mapesa zako, masadaka, masadaka, unaenda unavala buchi, unafanya ya kufanya bukanisa, banakwambia unapendeza, hivi na hivi, wewe uko mtoto wa Mungu. Basi kupakale mafuta, uko mtoto wa Mungu. Kama uko hekalu, hauko mtoto wa Mungu. Kama uko hekalu hauko wa Mungu, uko wa shetani baba yako.
Amena.
Soma katika kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 8 na mstari wake wa 9, anasema nini?
Amen. Warumi sura ya 8 na mstari wa 9 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Soma haraka.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Amena.
Amen. Anasema ukiwa katika roho hautafata mwili tena, na yeyote ana nini?
Ana Roho.
Ana Roho Mtakatifu.
Hana Roho Mtakatifu, ule sio wa Mungu. Dada, ukijikuta huna Roho Mtakatifu, nakwambia hauko wa Mungu, hauko hekalu. Roho Mtakatifu anakaa ndani mwetu, anakaa ndani mwako. Unapasha ukuwe hekalu.
Amen.
Anasema hauko wake, baba yako Ibilisi atakupeleka jehanamu. Jikaze sana kwa sai, tunasema siku ya leo, angalia gisi ya kutoa maisha yako kwa Bwana. Mwambie Bwana, nakupa maisha yangu siku ya leo.
Amen.
Baba, ninatubu dhambi zangu. Unapotubu tu ni chanzo cha kuanza kukokota Roho Mtakatifu. Bwana atakusikiliza. Bwana anasema anapenda watu wenye kutubu.
Amen.
Anasema alikuja juu ya wagonjwa, hakukuja juu ya wenye haki. Alikuja juu ya wagonjwa, siye kutuokoa, siye wenye dhambi. Tulikuwa mama viwelewele, Bwana akakuja kutuokoa. Anakuja tena kwako, usifanye moyo kuwa mgumu. Anakuja kukuokoa, mupe tu maisha yako. Anaposikia wewe mwenye dhambi unaanza kusema Baba natubu, mbingu na malaika wanatega masikio, banasikiliza, ni nani huyu mwenye anataka tubu? Ni nani huyu? Mkie musikie. Baba anaita malaika, mkie musikie, kuko mtu kule chini anataka kutubu, musikie, anataka tupatia maisha. Mbinguni kuko furaha sana ya mtu mmoja kuokoka na kutubu.
Amen.
Sasa ukinapopiga magoti unaanza kusema Baba, nakuya kutubu, nakuya kukupa maisha yangu, mbingu zitasikiliza, zitatega masikio.
Ndiyo. Na zinakukubali.
Ni nani ule? Sina kukubali, sina kukubali.
Amena.
Ni nani huyo? Ni nani huyo?
Amen.
Bana kusikiliza. Unalia, unatubu dhambi zako zote, unazimaliza pale pale. Bwana anasema sasa Bwana anasema sasa, sasa nitakuwa ndani mwako, maana umetubu yako yote, umelia, umesononeka, umejuta.
Anakia kufanya sasa makao ndani yake.
Kutubu maana yake kuacha. Bwana atajua kama unatubu kuacha wala unatubu ya mizaa. Bwana anajua.
Umefagia nyumba sasa, atakia kuikala munyumba.
Unashafagia, unatoa uchafu wote, unafagia nyumba yako uchafu wote.
Bwana hatakia ikala munyumba yenye iko buchafu.
Bwana Yesu anakuya anaikala ndani mwako. Bwana anataka magharibi ya leo asikie sauti ya mama umoya. Anataka asikilize sauti ya mama umoya. Mbingu zinataka zisikie leo sauti ya mama umoya. Mbingu leo zinataka zisikie nani mwenye atakubali, nani atakayekubali. Sikiliza sauti ya Mungu. Bwana anasema nataka sikilize sauti ya mama umoya. Bwana anasema magharibi ya leo na mama umoya anapenda asikilize ni nani mwenye anakubali kumpa maisha yake. Ba mama tunawapenda nasi tunajua mnatupenda, lakini kitu kikubwa kama mnataka tuende fasi moja, tukutanane fasi moja, tunaitana, tunasaidiana, tunaonyana, tunakumbushana, tunafarijiana ili tuweze sie peke kumlaki Bwana hewani. Na ndio maana tunasema usipokuwa na roho wa Mungu, ikala, kula, kuwa mkiana, vala manguo, tumika, kuwe na mapesa na manyumba, na kwambia hata ufanye nini, kama una Roho Mtakatifu uko bure. Uko sa vile mbuzi yenyewe banaanza kuzisha msoko, uko sa mbuzi moyo washafunga kamba, banataka nda kuzisha msoko. Hata unapakala produit unakuwa haye, hata unatia kabelo ya $5000, hata unakuwa wakiana modele gani. Sasa hivi mama biko wanafanya kumitandao na welewele, kufanya tu business kuuzisha buko, mnaonesha mavodo zenu. Ba mama, kufanya tu business ya nguo, mtu anageuka anapandisha na nguo huko anafanya fanya visusu hivi. Mama, hauko hekalu. Yesu anapokuya hautaenda. Unashindwa kuambia tu mtu mmoja, mama tubu. Lakini ukikuwa na biashara ya manguo na vilato, asubuhi kumtandao, midi kumtandao, magharibi kumtandao, biashara vyangu hivi, ne manguo hivi na hivi, unatia ka Snapchat juu bifai nini, bionekane, maana unatapa biashara vyako. Utukufu wako uko katika ulimwengu, utukufu wako ni vitu vya mdunia. Njoo maana njoo raha yako, njoo nguvu zako, njoo utajiri wako, maana faranga zako, buyana wako, mapesa zako, biashara vyako, njoo mwenye unaweka amo tumaini lako. Bwana akasema nyinyi mlitumainia mafarasi, lakini sisi tulitaja jina la Bwana.
Amen, amen.
Labda ungewaambia ngisi ya kutafuta Roho Mtakatifu.
Gisa kutafuta Roho Mtakatifu, hiyo itakuwa ni tutakuya mturo ingine. Acha tufanye kwanza ujumbe, ndio tutakuya juu ya kuwafundisha wamama wenzetu wa mama, tuwaambie gisi nabo wataingia deep.
Tawaambia sasa.
Gisi mtaingia deep, mwenyewe anataka wowote ule. Tutatoa announcement haiko leo, tutaandika pale kukaratasi, tutatia pale, tutaafishe mama mwenyewe anapenda kumpokea Yesu. Si hatutampa Yesu, si hatutapatia mtu Yesu, si hatutapatia mtu Roho Mtakatifu, hapana. Tutakupatia experience yetu Na sie gisi tulimpokea tukakubaliwa na mbingu, njo tutakuonesha njia.
Siri kubwa kwanza ya kwanza ni kutubu dhambi, ndo dawa kwanza hiyo.
Amena. Tutakuya, tutatosha matangazo ya kila mwote mwenye yakuwa hekalu ili aweze kuwa hekalu.
Amen,
Kama unataka kunyakuliwa kwenda na Yesu Kristo, tutakuya siku ingine hapa, tutatangaza pale, tutatia pale ku Facebook. Mwenye anapenda ile siku hiyo hiyo date na hiyo saa akuwe pale. Tutabambia gisi tulipata huyu roho. Hatutawapatia hai kwa maana sie hatuwezi kumupana. Mungu njo mwenyewe peke anaonaka nyumba ikishafagiliwa, yeye peke anaenda fanya makao. Ye peke sasa ndio anasema huyu ana merite, huyu anastahili. Haiko sie, sisi tutakuonyesha tu njia yenye na sisi tulipitia hapo. Amena.
amen,
Amen.
Mungu awabariki sana. Tunaweza sema maneno mengi, tunakuwa karibu na 1 hour tuko tunaongea. Nataka mjakazi iko hapa, iko na maono Bwana alimupatia juu ya kuonya mama. Akimaliza na mimi nitaleta ya kwangu na tunamalizia pale. Amen.
amen,
Karibu mjakazi wa Bwana. Tumesha sema maneno mengi, kusema mengi sio kuyamaliza. Wakusikia na sikiaka tu.
amen,
Karibu mjakazi wa Bwana. Bwana alikuonesha nini juu ya wamama kuwaonya?
amen. Na Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana. Mungu wetu ni mwema tena ni mwaminifu na anatupenda, na ndio maana anapendaka kukia kutuonya na kutupatia ile mamesaje juu tuigawanye mu watu yake, kwa maana anatupenda na anasema kila mwenye anampenda anamuonya, anamkemea, anamurudi.
Amen.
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 Ilikuwa juzi usiku mama.
Juzi na waza. Juzi.
Juzi tulikuwa tumelala. Sasa nikawa ninaoneshewa, haikukuwa usiku, ilikuwa ni asubuhi. Asubuhi nikawa nimeoneshewa, nilimaliza kuomba tu nikapumzika kidogo, nikaoneshewa dada mmoja anakuya mbele yangu. Amena.
Amen.
Sijui kama ningeonesha nasimama ili watu waone, sijui.
Na mimi ningali nitasimama, siku tutaonesha hapa.
Amena.
Simama.
Haleluya.
Dada, tusimame kidogo.
Asante Yesu wangu.
Mwache tusimame wa mama, tusogeze vitu juu tunaenda maliza.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Na mama Devalie. Shangazi.
Bwana akanionyesha dada mmoja anakuja mbele yangu. Huyo dada alikuwa anavala kanzu moja ya blue. Hiyo kanzu ni zile kanzu ziko zinakuwa na style ya kubana umu. Yaani vitu vyote umu, mapaja yote inabana, yani inakuwa na huku kumigulu kuna bana kama vile kama ndo wanaitaka ndo modele gani ya kachupa nini?
Poisson.
Ile ya kubana humu
Bala ke de poisson. Sindini na banaka umu chini na mwanga.
Inabana, yani iko na malastiki lakini inabana matako.
Oh, byote bumajipe bumavi biko naona na bana.
Ehe, inabana na umu, inabana na huku kumigulu.
Tulipasha tuilete, tuioneshe.
Amena.
Niko na mnyumba.
Sasa ilikuwa ni kanzu, haikukuwa jipe, lakini kuko na majipe yake. Sasa unakuta anataka kutembea umu mumapaja mumakafero yake, ile lastiki iko na bana, yani iko anashindwa hata kupiga pa juu ya nini ile kanzu inamubana.
inambana.
Amena.
Amen.
Na alikuwa anajishika hivi. Sasa hapa kwenye vidole vyake akaanza kuutanua ile nguo hivi, lakini ile nguo ilikuwa inabana. Sasa nikakuona wewe unakuja na kanzu, ukaanza kusema aseme hapana, hutakiwi kuvala hii kanzu, na mahali hapa abavalaki kanzu za hivi, mahali hapa ni patakatifu. Amen.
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 Haupashi kuja na mavazi ya hivi. Amena.
Amen.
Ukaleta kanzu ya blue, kwa sababu na yeye alikuwa amevala kanzu ya blue. Ukaleta ingine kanzu ya blue, ilikuwa ina mwanga mzuri na achia. Amena. Na ilikuwa na mikono mirefu, ilikuwa na shingo,
Nilileta kama nilileta nionyeshe.
ndio ilikuwa ya shingo zero. Amena.
Hii haina shingo zero.
Amena. Leta tu tutaonesha mama.
Tuonyeshe ile.
Onesha hata hiyo tu. Hiyo ilikuwa ya TC, kama ile ulikuwa unavala ya pinki.
Usinicheke.
Wabibonye.
Wa
Sasa ilikuwa ya hiyo kanzu mama akaanza kuonesha, ilikuwa ya kumwanga, inaachia mzuri mwili wake, yani na huku sasa ilikuwa shingo zero, but haikukuwa hii kama hii yangu ya kubana hapa kushingo.
Ni Barundi.
Amena.
Amen.
Sasa nikaona mama analeta ile nguo aseme uvale hii nguo, na ile nguo ilikuwa kabisa size ya mkubwa inaachia ya kumwenea mzuri, kwa maana ile ilikuwa inamubana ule mtu.
Kama hii.
Ya kumwangika humo sasa vile humo hivi.
Ehe, inamwangika inaachia mzuri, yani haimubani nafasi yoyote kwenye mwili wake.
Unaona? Unaona hivi.
Amena. Kisha baada ya mama kumwambia vile avae ile nguo, nikaona sasa kuna kuja mwanaume, kwa sababu yeye alikuwa anavala ile nguo ya shingo zero. Shingo zero, sasa kifua hapa kiko kinaonekana. Amena.
Amen.
Nikaona mwanaume anashuka, mwanaume mrefu, akakia kupiga marufuko ile shingo zero. Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Haleluya,
Amena. Asante
Amen.
asante Bwana.
Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Akakatala. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asante Yesu.
Bwana akamchagulia vazi yenye nafunika hapa. Amena.
Amen.
Oh, Yesu wangu Baba.
Akachagua hii modele ya kufunika shingo.
Yo. Amen. Amen.
Ba mama, Bwana anatupenda.
Yes. Amen.
Amena.
Amen.
Ukiona tunajistiri tunafanya hivi, hatufanyi kwa
Unasaidia watu wako Baba.
Juu ya wanadamu.
kupenda kwetu, hatufanyi juu ya kupendeza mwanadamu, tunafanya juu ya kumpendeza Mungu aliyetuumba.
Hapana. Mungu, amen dada.
Amena. Hiyo ndiyo Bwana alinionyesha. Amena.
Amen.
Baada ya yule mtu kupewa nguo, Bwana akakia kupiga marufuku akamwambia hapana, hii manguo ya kukata hapa mashingo.
Zero kabisa.
Kwa maana tuko tunaona hata watumishi ya Mungu wengine, baombaji wengine banashonesha hiyo mashingo zero, hata ikuwe vazi yake ya huduma, shingo iko zero, kifua iko inaonekana.
Yes.
Mgongo iko naonekana, bumikono wa umu kakanzu kako.
Yes. Waumu.
Hey mama, mjue Mungu unayemtumikia.
Auko hekalu.
Amena.
Amen.
Tafuta Roho Mtakatifu akae ndani yako,
Hallelujah. Hallelujah.
Amena.
Hallelujah.
Oh, Yesu wangu.
kwa maana Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, ni hapo ndipo utakuwa hekalu la Mungu.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Wende kanisani uko hekalu, kaa nyumbani uko hekalu.
Hallelujah. Amen.
Muda wowote unajiangalia, niko aje, navaa aje, niko namna gani, kwa maana uko hekalu.
Amen. Ogopa na kutetemeka. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Jua Bwana muumba wako iko na kutazama, mbingu zinakuangalia muda wote.
Amen.
Mama, ujikaze. Haya tunayokuambia hapa ni Bwana mwenyewe alishuka akakuja kukemea zile mamodele wa mama.
Amen.
Shingo zero ziko zinakatiwa mpaka umu. Sasa ukiinama hivi maziwa yote
Maziwa yote.
Maziwa yote inaonekana.
inaanza onekana.
Yo.
Suti yenyewe unavala ndani iko inaonekana.
Inaonekana.
Unaona gisi iko hapa? Inama.
Bwana anakatala.
Inama kwanza. Unaona inama. Unaona kuko kitu hapa?
Amen. Hautaniona.
Hakuna kitu kenye utaona sutia utaiona.
Na kumgongo yangu hautaniona.
Unaona? Na kumgongo, angalia na kumgongo. Unaona kumgongo, una mgongo.
Hautaona mwili yangu.
Hautaona, njoo kujisitiri hii.
Fasi yote hautaona mwili yangu.
Na mikono yake unaona.
Utaona hii vidole yangu na sura yangu, lakini miguu yangu inafichama fasi yote.
Utaona. Huku chini huku inamwanga. Inamwanga, ona nguo haibani, unaona.
Vala nguo uwe na amani.
Unaachia.
Naachia. Uwe na amani.
Usivale nguo uko naenda natembea unashindwa mpaka kutembea.
Unashindwa hata kutembea.
Hauna kiasi.
Ni huruma sana.
Amena. Mkaribishe Yesu ndani ya maisha yako. Mwambie Yesu atawale maisha yako.
Amen.
Mkaribishe Yesu aikale ndani yako, maana bila Yesu, ukiwa hauna Yesu hautaenda mbinguni. Najua uko nasema hapa kukinywa yako, napenda niende mbinguni. Unajua mbingu mama? Mbingu.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Mbingu ni kujikaza.
Hivi sie tuko tunaogopa na kutetemeka.
Na kutetemeka kuhara.
Kadogo tu unakuwa Mungu wangu Baba nisamehe, unakosa amani.
Yesu. Yesu wangu kadogo.
Sasa we mwenyewe uanza ogopa na kutetemeka, ungali tu unaendaenda tu sagisi dunia inataka inakupeleka hivi na wewe unakubali unaenda.
Na unaenda unakosa pepo. Upepo unakuya huko na kubeba huko.
Mama, Yesu anakuja. Yesu iko mlangoni. Yesu iko mlangoni. Na anakuja kuchukua bale wenyewe wako wanasikia sauti yake, bale wenyewe wanamtii, bale wenyewe wanaogopa na kutetemeka sasa wanasikia sauti yake. Kama hivi mama shatoka hapa kufundisha, umesikia neno la Bwana, ni lazima ufanye hatua na kuogopa na kutetemeka, utubu, umwambie Mungu lile ambalo nimelifanya lisilokupendeza unisamee. Mungu anataka mtu huyo, na ndo mwenye atakia kuchukuliwa, mtu mwenye anaishi.